J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.
Michezo leo vimeandika nini zaidi katika soka? Na tunatambua tayari upande wa Mapinduzi Cup ni fainali tu, Simba dhidi ya Mlandege. Jana Simba akimwadhibu Singida Big Stars au Singida Fountain Gate FC kwa mikwaju ya penalty 3-2, mechi ambayo ilikuwa tough kabisa. Muda wa jioni Simba anaenda kusawazisha bao kupitia Fabrice Luamba Ngoma. Sasa leo niko na gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo ambavyo vichwa vya habari vya michezo vimeangazwa siku hii ya leo, na kikubwa zaidi pia tetesi za usajili ndio kitu ambacho kinazungumziwa. Bila kupoteza muda, katika michezo na burudani kupitia Mwanasport linasema kwamba Sarr aibua vita mpya, Sarr aibua vita mpya ni Simba Mlandege fainali Mapinduzi, Simba Mlandege fainali Mapinduzi. Na tunamuona hapo Babacar Sarr ambaye huyu ni ingizo jipya ndani ya Simba Sports Club, jana akipata nafasi katika kikosi cha Simba Sports Club. Ni mechi yake ya pili, lakini mechi ya kwanza haikuwa na dakika nyingi, lakini pia mechi ya jana alipewa nafasi ya kuanza. Habari kamili kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Lakini pia upande wa Yanga inasema kwamba Pacome sasa mtamuona moto, Pacome sasa mtamuona moto, ampa tano Gamondi. Gift aitaka ligi kuu, Gift aitaka ligi kuu ni habari ambayo inapatikana kupitia gazeti Mwanaspoti. Pacome sasa mtamuona moto, moto wake uko wapi? Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo. Dili la Bota la chukua sura mpya, dili la Bota la chukua sura mpya. Huyu ni mchezaji ambaye kutoka DRC Congo na tumeona imekuwa imemake headline sana. Kuna wakati alikuwa akihusishwa na Dar es Salaam Young Africans, hivi sasa Singida Fountain Gate FC pia wakahusishwa. Undani wa habari hiyo ni wapi ambapo dili lake anaenda? Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti tujipatie undani wa habari hiyo. Manula aking'oka Simba ni Azam tu, Manula aking'oka Simba ni Azam tu, ukurasa 11 una habari kamili. Onana kuikosa Guinea Afcon, Onana kuikosa Guinea Afcon, ukurasa 18 una maelezo zaidi kwa nini Onana anaikosa Guinea Afcon, ni nini? Onana atachelewa au vipi? Wadau waitia mkono timu ya taifa, wadau waitia mkono timu ya taifa, ambapo tunatambua sasa hivi AFCON kule tayari timu ya taifa Taifa Stars iko pale ikijiandaa na kusubiri michuano ya AFCON 2023 ambayo inachezeka pale nchini Ivory Coast. Habari ndogo ndogo tunaona ratiba hapo, Burnley na Luton ni saa 4 usiku, ni ligi kuu hapa ya Uingereza. Hii ni ratiba ya kesho ligi kuu Uingereza ambayo inaandikwa kupitia gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Habari kamili kamata nakala gazeti Mwanasport siku hii ya leo, jipatie habari hizo zote kiundani zaidi. Nipashe ukurasa wa michezo na burudani, upande wa Nipashe unasema kwamba kamati ya TFF kuamua utata wa Simba Queens JKT. Kamati ya TFF kuamua utata wa Simba Queens JKT ni baada ya mchezo wao kutofanyika kutokana na kila timu kwenda kwenye uwanja wake, kiongozi TFF anena. Ni baada ya mchezo wao kutofanyika kutokana na kila timu kwenda kwenye uwanja wake, kiongozi TFF anena. Lakini pia upande wa Taifa Stars huku inaandika kwamba kocha awataka wachezaji Stars kujituma, kocha awataka wachezaji Stars kujituma, habari ambayo inaandikwa kupitia ukurasa Wa burudani na michezo kupitia gazeti Nipashe. Habari Leo linasema kwamba kocha aeleza siri ya ushindi Mlandege. Kocha aeleza siri ya ushindi Mlandege. Kamata nakala ya gazeti Habari Leo upate siri ya ushindi wa Mlandege ni wapi wanaingia fainali. Hii ni mara ya pili mfululizo. Vipi wataweza kulibakisha kombe au kulitetea, kwa sababu wao ndio mabingwa watetezi wanakutana na Simba Sports Club. Yanga yajihakikishia ushiriki AFL. Yanga yajihakikishia ushiriki African Football League, ikiwa namaanisha, na tumeona interview ambayo amefanya Engineer Hersi Said na kituo cha Clouds Media na ametoa maelezo zaidi kuhusiana na hilo. Lakini gazeti Habari Leo siku hii ya leo lina habari kiundani zaidi. Jonesia Lila wavuliwa beji ya FIFA. Jonesia Lila wavuliwa beji ya FIFA ni habari ambayo inapatikana kupitia gazeti Habari Leo siku ya leo. Burudani huku inasema Zuchu akubali kolabo na Anjella. Zuchu akubali kolabo na Anjella, ukurasa wa 21 una habari hizo kiundani zaidi. Kamata nakala magazeti haya husika siku ya leo, Mwanasport, gazeti Habari Leo na gazeti Nipashe, ujipatie undani wa habari hiyo. Udhamini mkubwa sana Sullivan Provost Boys Secondary School asubuhi ya leo. Tayari msimu wa masomo 2024 umeanza, wanatoa nafasi za wale ambao wanahitaji kuhamia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Tayari form zimeanza kutolewa Msimbazi Center, Dar es Salaam, Ilala, na interviews zinafanyika kila siku pale shuleni kuanzia saa 3 kamili asubuhi kwa shilingi 20,000 tu, kasoro siku ya Jumapili. Shule ina walimu ambao wana weledi katika ufundishaji na ufanisi mkubwa wa kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake ya science, biashara na sanaa kwa 100%. Lakini mbali na hapo pia anatoa masomo ya ziada, kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina, karate wanafundisha pale. Kitu kizuri ambacho shule hii wanacho ni kwamba matokeo ya kidato cha nne wanafunzi wanapata ufaulu mzuri ambao unawawezesha kujiunga na kidato cha tano. Asilimia kubwa wanafunzi wote wanajiunga na kidato cha tano kwa ufaulu mzuri. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao www.sullivanprovost.ac.tz uweze kujionea picha, lakini pia uweze kuona mandhari ya shule yao. Sina la ziada kutoka asubuhi ya leo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.